Bocco, hongera sana kwa mchezo mzuri. Niambie, fainali hii imekuwa ni nyepesi baada ya Yanga kuwa amepungua mtu mmoja ama ni lengo la dhahiri ambalo liliwekwa tangu awali?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama. Tumeweza kuwa mabingwa wa kombe letu la FA. Niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Niwapongeze pia wapinzani wamecheza vizuri kuanzia kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hili tulilopata. Niwashukuru pia mashabiki wetu kwa kuja kutusapoti na mapokezi mazuri waliotupa toka tufike. Naweza kusema kuwa Simba nguvu moja, tunashukuru sana.
Taji la VPL na sasa taji la Federation, maana yake ni nini kuelekea msimu ujao?
Nahisi ni kama chachu ya kwenda kufanya vizuri zaidi kwa msimu ujao. Kama tumeweza kumaliza msimu huu vizuri, pia inatupasa pia msimu ujao tuweze kufanya vizuri.
Kapteni, nakushukuru na kila laheri.
Asante sana.
Ni nahodha John Bocco kwa upande wa Simba Sports Club, lakini naye Bakari Nondo. Bakari, niambie imewagharimu kiasi gani kwanza kumaliza mchezo mkiwa pungufu ya mchezaji mmoja baada ya kadi nyekundu ya Mukoko?
Ilikuwa ishatokea tayari, ishapoka kadi nyekundu, basi haina haja, lazima tucheze. Tumecheza zaidi ya uwezo wetu, basi labda umepata chance waweza kupata goli.
Ulikuwa ni mchezo mgumu kiasi gani leo dhidi ya Simba? Manake ni kama walijipanga zaidi yenu kwa kile ambacho amekionyesha mchezoni.
Sote kwa kujipanga, lakini sasa gharimu ni ile kadi nyekundu, unaweza kutoa kwa pungufu, basi unaweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kufunga goli.
Wanayanga wanaangalia, wanatamani kusikia kitu kutoka kwa nahodha wao, manake fainali hii maana inamaanisha kwamba msimu wa ligi kuu umefungwa, FA umefungwa na sasa watu wanasubiri kuelekea msimu ujao.
Sisi tuwaambia kama sijakata tamaa na usikate tamaa, basi tuweze kuweka moja kupanga vizuri, tuweze kupata na sisi tuweze kupata kombe.
Nakushukuru na kila laheri.
Asante sana.